Inshallah sasa tufanyeni utulivu inshallah tupate zawadi. Tutaanza na watoto wa dei ambayo wako fasul awwal na rabi ndio waliofanya mtihani. Na hapa inshallah Saidi Ustadh Arif ametuletea mukarara, wale wa awwal wapewe mukarara kuanzia namba ya kwanza mpaka namba ya tatu inshallah, mukarara wa thani wale wa awwal. Wa kwanza awwal ni Anisa binti Ahmad Muallim ambao masomo yao ni 10, na yeye alhamdulillah amepata 100%, hata moja hakupoteza. Na yeye ni moja katika waliohifadhi zile juzu tatu. Inshallah tumomba Mungu akamilishe. Inshallah mzee Ahmad atamchukulia kwa sababu huyu ni mkubwa kidogo, hawezi kuja hapa inshallah. Huyu ndo mzazi wake, ndo babake huyu inshallah. Na wa pili ni binti yake vile vile Ruqayya binti Ahmad Muallim, amepoteza katika daraja 1000, amepoteza 11. Ni yule aliotusomea Qur'ani pale inshallah. Watatu ni Abdi Hassan Mursal ambaye katika daraja 1000 amepata 985, amepoteza 15. Wanne ni Faisal ibn Isa, Faisal ibn Isa ambaye huyu amepata 953 akapoteza 84. Watano ni Samira binti Hassan, Samira binti Hassan babake hapa aje amchukulie zawadi, na yeye ni binti hawezi kuja. Wa sita ni Khalifa Mubarak, Khalifa Mubarak amepata 884 akapoteza 116. Huyu wa saba hana zawadi kwetu kwa sababu kuanzia tumemaliza ikhtibarat hakukanyaga hata siku moja. Zawadi yake ilikuwa huyu wa nane asipate, lakini badili yake atapata huyu wa nane, yeye hana kwa sababu ni mtoro sana. Na wa mwisho ni Nuru binti Abdullah, huyu haja Muhammad Abdullah Abdurrahman. Huyu Nuru binti Abdullah hajafanya vizuri, amepoteza 324. Kaka mpe achukue. Achukue haraka hapo. Haya, tuende kwenye faslu rabi. Wa kwanza wa rabi wako watatu. Wa kwanza ni Yaqub ibn Qasim ambayo huyu amepata katika maksi 300 na 1300 amepata 1190, amepoteza 110, na mzazi wake pia amemletea zawadi, sijui zawadi gani. Haya, babake ndo huyu Qasim CID almaruf. Haya, wa pili ni Muhammad bin Abdullah, huyu amepata 1186 76, amepoteza 124. Huyu wa mwisho amefeli, amepoteza 600. Inshallah atapata kashfu darajat bila zawadi. Njoo chukue jina Mas'ud bin Abdullah, kashfu darajat bila zawadi. Aleta hizo, ile karatasi iko wapi? Mas'ud, haraka hii. Inshallah hawa tuwashukuru grupu ya kwanza wamemaliza. Grupu ya pili inshallah mudiri wangu Al-Ustadh Saleh. Mudiri wangu Al-Ustadh Saleh.
Na Ustadh Abu Bakar, Ustadh Abu Bakar na Mzee Alale. Mzee Alale yuko wapi? Mzee Alale, njoo karibu mzee. Na wanne ni Al-Ustadh Muhsin. Hapa sisi tuna grupu ya matablighi pia wako hapa, inshallah niaba yao Al-Ustadh Muhsin ndo atatutolea. Inshallah hapa boarding sisi hatufanyi mtihani ila paka mwanafunzi anapofikisha muda fulani. Tuangalie yule mwanafunzi mwenye masomo mengi kama vile Al-Ghana Al-Islamia, ikifika ibtidaia ikiwa ni rabi, inshallah atafanya masomo kuanzia awal mpaka rabi. Ikiwa ni mutawasita ni sadis, atafanya khamis na sadis, ni thanawi ni sabi na thamin, akikamilisha hayo. Lakini leo hakuna alokamilisha, twampa zawadi yule alosoma masomo mengi. Wa kwanza alosoma masomo mengi amesoma masomo 18, Abdurrashid Mwamakoti, Makoti au Makuti, inshallah. Alhasil, huyu ndo alosoma khutba ya mwisho Qissatu Shabain. Na waliosoma masomo 12 wako watatu, Khamis Uthman Jarso na Juma Sheikh Abdurrahman Muhammad Jilalo, tunamuita Abdurrahman Tawil. Naam. Na wengine wa masomo 11 ni Hamza Kokane, Qasim Jumaa, Jumaa Umar, Abdurrahman Muhammad Dido, Said Salim. Hawa watoto wa Dei waliohifadhi Qur'anul Karim tumependa kuwafurahisha, wamehifadhi juzu 3 na kila mmoja ana juzu ana shilingi 300 inshallah. Wa kwanza ni Faisal Isa, aje achukue 300, juzu zake ni 3, shilingi 300. Umepeana yote. Na wa pili ni Anisa Ahmad Muallim, babake aje amchukulie. Babake Anisa Ahmad Muallim, yuko wapi babake? Babake yuko wapi? Inshallah mzee Hassan aje amchukulie pia babake. Na Ruqayya Ahmad Muallim pia mzee Hassan, peni mzee Hassan pia ni babake pia. Na mwingine ni Samira Hassan Mursal. Ruqayya pia mpeni huyu. Na Ruqayya na Samira pia. Inshallah. Na vile vile na kuna watoto ambayo wananisaidia mimi katika kusomesha, hasa watoto wa Dei ambao wako wanne, na pia nimependa kuwafurahisha. Khamis Uthman Jarso, Abdurrahman Muhammad Dido na Juma Sheikh Qasim Juma. Naam. Na pia hapa sisi tumeweka masharti wale watoto ambayo wanaishi karibu na misikiti wa Dei, lazima swala zote waswali hapa, lakini wengi hawapiti. Lakini kuna vijana wawili alhamdulillah, mara nyingi hata wao ndio wanaadhini. Sisi hapa Kubaila al-Maghrib tuko na istighfarat, hata kwenye hizo istighfarati wao wako pia. Tumependa kuwafurahisha na kushajiisha ili wazidi inshallah. Abdullahi Hassan, hawa kila swala wako hapa, na hasa Kubaila al-Maghrib wako na sisi katika masala ya istighfarat.
Na mwingine ni Mukhtar Hassan. Hawa ni mandugu alhamdulillah, kila wakati wao ndo wanaadhini haswa. Inshallah tumewapa zawadi na wao wafurahi. Ashumu shumu shumu. Na vile vile hapa kuna zawadi, kuna mwenzangu ambayo Markazul Husna walinitumia mimi nilipofungua Shawwal hapa, kuna mwanafunzi wao ako kwenye muraja, walinitumia kuanzia Shawwal mpaka mfungo 6 na akanisaidia, na alhamdulillah Markazul Husna wananisaidia sana sana sana. Hata waliotupigia kasba pia ni wanafunzi wao, na sijui siri ni nini, lakini vile labda nimeoa kwao, lakini namuomba Ustadh Saleh aniongezee mwingine litazdada hadhihi rabita, lakini nashangaa hanijibu na ananiambia usinisababishie vita vingine.
Ruksa kwa Adnani bwana.
Inshallah huyu hapo kwetu anajulikana Al-Ustadh Shaaban Ayub, kwao ni Shaabani tu. Amenisaidia mashallah kuanzia simama fungo 6 Shawwal mpaka mfungo 6. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie khaira. Na sisi tuko katika fi shahri mwezi wake. Na wa pili ambayo pia yuasoma hapa kama nilivyosema, kila saa 3 ya usiku, ana morali sana na amemaliza mukarara wa awal wa na thalith thani, sasa yuko thalith, na taalimu almutaallim min awwalihi ila akhirihi tumesoma na yeye Ali Haji Khatib yule aliotusomea Alquranul Karim. Na ambayo wa mwisho tutampa zawadi ni mama mmoja ambayo yuko pamoja na sisi, anatusaidia sana sana. Na moja katika usaidizi wake, hapa kuna wanafunzi ambao wanafunga Jumatatu na Alhamis, kila wakifunga yeye anawapa ungangano, saa nyingine supageti wanapika. Kuna wengine yantahizuna hadhihi alfursa. Hata mmoja akaulizwa, limadha tasumu fi kulli alkhamisi waljum'a, akasema ana lan atruka siyama alkhamisi walithnaini hatta fi halati almaradhi. Bila shaka tumeelewa inshallah. Na huyu mwanamke ni mama yetu Aziza Uthman, atusaidia sana, saa ingine huwapikia haswa wanafunzi chakula, bal aliniambia mimi sijapata mtoto na wala Mungu hakunijalia, lakini hawa wanafunzi ambao wako hapa ndio watoto wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Yeye hawezi kuja hapa, lakini mzee wake mzee Alale atamchukulia inshallah, atampelekea inshallah. Inshallah hakuna shida. Kuna mtoto mmoja hapa sijampagia zawadi, lakini alhamdulillah nimetunzwa 50 50, sijui ni ngapi. Napenda kumpa kwa sababu huyu mtoto nyanyake ni kafiri na mamake ni kafiri, lakini alimwambia nyanyake aishi na mamake, mimi nataka kwenda madrasa. Na nyanyake alimwambia kwamba mimi siwezi kumlazimisha mtoto kwenda kanisani na yeye, maadamu anataka madrasa nitamleta madrasa. Alhamdulillah ni nyanya na insafi. Inshallah huyo sijampangia, lakini haya pia ni zawadi inshallah, tumuombeni Mungu ampe khairi. Anaitwa Yasmin. Yasmin yuko wapi? Njoo hapa. Simama, ni huyu. Nyanyake ni kafiri na mamake ni kafiri, na yeye anaishi na nyanyake. Nyanyake kila Jumapili aende kanisani, ataka kumchukua, lakini yeye anasema mi nataka kwenda madrasa. Njoo hapa. Inshallah tuampa 300 ili Mwenyezi Mungu ampe moyo kama huo. Na inshallah.
Kwa kunyongezea nyongezea.
Ruksa. Kuna ameongezewa hapa.
Kwa kunyongezea
Na inshallah sasa tutoe kalima tushukri kwa ufupi, kisha tuadhini tumalize inshallah. Ruksa asatidha. Mbona kwa wanawake kuna fujo? Tafadhalini. Sheikh Muhammad Al-Hadi aje hapa kama yuko karibu inshallah, tutolee kalima tushukur kwa ufupi, kisha Niregeshe mukabbiru saut kwa Saidi al-Ustadh Arif awatilie Fatiha yule mama aliotoa ardhi na mzee Habibu na mzee kama huyu, inshallah Mwenyezi Mungu wale wawili awapoze, na huyu mzee Mwenyezi Mungu ampe moyo wa kuendelea inshallah. Atutolee kalimatu shukri bil ikhtisar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru wetu wote na wazazi wote waliohudhuria hafla kama hii. Kwa hivyo tunawasia wazazi, kama unataka mtoto wako awe waladu salih yad'u lak, lazima umjali, lazima umjali kwa mambo ya dini. Msomeshe mtoto wako wa dini ndiye awe waladu salih. Kama wewe humjali, sasa hasara ni kwako. Na Ustadhi Yusuf alieleza hapa vile alivyoanza kazi. Alhamdulillah, fadhila hii yote yarudi kwake. Na yeye tulikuwa pamoja na Sheikh Ibrahim, ndio tukumshauri Sheikh Ibrahim, tumwambia hapa tunataka ustadhi ambaye wa kudumu. Ametuambia ishara yangu mimi ni Ustadhi Yusuf. Baada akapaa habari Ustadhi Yusuf, baada akapaa habari Ustadhi Yusuf, Ustadhi Yusuf akaja hapa akasema, mimi naomba na sali istikhara niangalie majibu, nimshauri Mungu wangu. Akamshauri Mungu wangu, akamshauri Mungu wake, alhamdulillah akafanyikiwa. Na yeye fadla pia zinarudi kwa shekhi wake Ibrahim, alimpatia ishara aje hapa atapata fathi. Na alhamdulillah fadhila hizi zote zinarudi kwake, kwa sababu tulikuwa hatuna nia ya kuanza madrasa kwanza. Tumesema tumalize misikiti hapa, bado haijamalizika, mambo mengi yako. Yasema la, mimi kama nikishika imamu na niko na elimu sisomeshi, nitakuwa napoteza elimu yangu, lazima mimi nisomeshe. Nimwambia uwezo itakuja pole pole, asema la, nipate ruhusa tu mimi kwako nianze hii kazi. Alhamdulillah, nikampatia ruhusa Sheikh, ikaendelea kwa vile hamu yake na nia yake yote namwona hivyo, na mimi nataka tia nia nianze gorofa kumtengenezea maklasi. Alhamdulillah, kwa nia yake Mungu ameleta tawfik, Mungu amjazie kheri. Na sisi tuna nia pia kama ustadhi wetu almarhum Sheikh Muhammad Said Albidhi asema, mimi natamani madrasa kuwa ina integrated, kusema hii madrasa ni integrated, si kuona skuli integrated. Kwa hivyo wazazi kama watakuwa wamejitolea, tuwafanyie madrasa integrated, tulete pamoja na skuli hapa, tunaweza, kwa sababu facility zote ambazo zinahitajika tunazo. Sasa kama lakini watasema wataleta madharau, hii ni Waislamu tu, sasa hatuwezi kuendelea. Tunataka sapoti kutoka na wazazi. Kama sisi tunataka kufanya maendeleo, mtu mmoja hawezi kufanya maendeleo peke yake, la mwalimu peke yake, la mimi peke yangu siwezi. Lazima tushikane ndio tuweze kufanya maendeleo pamoja. Kwa hivyo ndoto zetu zitaweza kuwa kuhakikisha kama tutashikana. Inna yadullahi ma'al jamaa. Kwa hivyo tushirikiane jambo la kheri, tuendeshe umma yetu hii. Kama tunajali umma hii, kesho ndio tutapata umma bora. Vijana wetu wa leo ndio viongozi wetu wa kesho. Kwa hivyo ndio sisi natakana kwetu kuwapika kutoka sasa. Na kama unataraji waladu saleh, mjali mtoto wako ndio yad'u lak, lakini kama wewe humjali, hakuna matarajio yao. Tunashukuru wote kuhudhuru kwetu kwa hafla hii, wote Mungu ajaze kheri pamoja. Wa tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatiha ya wawe. Fatiha ya wagonjwa.
Bi
نية الشفاء ودفع البلاء وتيسير الأمور وغفران الذنوب وكشف الكروب ونيل جميع المطلوب بجاه الحبيب المحبوب ومن إليه منسوب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، بنية الفتوح والمنوح وصلاح الجسد والروح وتيسير كل عسير واللطف في ما جرت به المقادير. على هذه النيات على ما نواه مشايخنا وعلماؤنا، إن الله يجعل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم، ويرزقنا محبتهم والاقتداء بسيرهم. على هذه النيات على كل نية صالحة جامعة لخيرات الدنيا والآخرة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير. وإلى حضرة الرسول محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم علمنا بما يكون، اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم علمنا بما ينزل، اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Inshallah tuwatangazia leo baada al-asr kuna hafla ya khairati, tuhudhurieni sote, na Jumamosi ijao itakuwa ni madrasa ya Sheikh Muhammad Al-Hadi au Ahmad Al-Hadi ambayo itafanyika pale Jumbe, na Jumapili hiyo hiyo ni Gede na zingine ambazo zimetangazwa. Inshallah tuadhini, alafu tuingie msikitini tuswali inshallah. Inshallah.